Na tunaendelea ni tuongee magazeti ya Machi 3, 2015. Mimi naitwa Ahmed Ali na moja kwa moja basi nianze na Mtanzania Afrika Kinifu. JK asema Komba ni pigo, na kuna habari picha hapa ikimwonyesha Rais Kikwete pamoja na Spika Anna Makinda wakiomboleza jana katika uwanja wa Karimjee, lakini habari inaandikwa kiurefu kabisa ukurasa wa 3. Rais Jakaya Kikwete ameongoza mamia ya wananchi wa jiji la Dar es Salaam, wabunge, viongozi wa serikali na wanasiasa wengine kuuaga mwili aliyekuwa mbunge wa Mbinga Magharibi Captain John Komba, huku akisema kifo cha mwanasiasa huyo mkongwe ni pigo. Alisema kifo cha Captain Komba kimeliondolea taifa mmoja wa viongozi wake wazuri, msanii mahiri, pia raia mwema na mzalendo wa kweli. Pumzika kwa amani Captain Damian Komba wa Tanzania, tunakulilia. Habari nyingine inasema JK alaani mauaji albino. Rais Kikwete amesema anasikitishwa na kitendo cha kuibuka upya kwa mauaji albino baada ya hali kuwa tulivu mwaka 2011. Ukurasa wa pili, kiongozi CNDD FNDD Burundi atoroka jela, na saratani ya macho na damu tishio kwa watoto. Saratani ya damu na macho zimetajwa kuwa tishio kwa watoto kutokana na wengi wao kubainika wakiugua baada ya kufikishwa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Rais Namibia apata tuzo ya Mo Ibrahim ni habari nyingine ukurasa wa pili. Na baraza la maadili kumweka kikangoni William Ngeleja. Baraza la maadili ya utumishi wa umma jana liliahirisha shughuli za kumhoji mkurugenzi wa sheria wa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Rugonzibwa Mujununguma baada ya eneo la mahojiano yaani ukumbi wa Karimjee kutumika kwa shughuli za kuaga mwili aliyekuwa mbunge wa Mbinga Magharibi Captain John Komba. Ukurasa wa 5 gazeti la Tanzania, kituo cha mabasi Ubungo kinavyotafunwa ni ripoti hiyo ambayo imeandikwa kiurefu. Jaji Msengi kusikiliza kesi ya wakili Mwale ni habari ukurasa wa 4. Naleka kando Mtanzania na kamata gazeti la Nipashe. Komba avuta vigogo da mpaka Mbinga, wamo Rais Kikwete, Mkapa na Mwinyi, pia Makinda, Lowassa, Slaa na Mbatia. Umati wafunika viwanja vya Karimjee. Kina Makamba, Wasira na Sumaye washangaa kuzidi kuchunguzwa ni ukurasa wa 5 inaandika habari hii. Baadhi ya makada waandamizi wa chama cha CCM waliofungiwa kugombea nafasi za uongozi ndani ya chama hicho kwa miezi 12 na kuwa chini ya uangalizi wamesema hakuna wanachokijua kuhusu kuendelea kuchunguzwa zaidi ya wao iwapo wametekeleza masharti ya adhabu hiyo dhidi yao au la. Habari nyingine ukurasa wa pili gazeti la Nipashe, Ngeleja kukangwa barazani Esco leo ni habari nyingine ambayo inasema mbunge wa Sengerema CCM William Ngeleja anatarajia kupandishwa katika baraza la maadili ya viongozi wa umma kuhojiwa juu ya tuhuma zinazomkabili za kunufaika na mgao wa shilingi milioni 40 kutoka akaunti ya Tegeta Escrow. Polisi da wadhibiti maandamano ya albino. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limezuia maandamano ya watu wenye ulemavu wa ngozi yaliyopangwa kufanyika jana kwa madai kuwa yalikuwa na viashiria vya uvunjifu wa amani. 25 kortini kwa rushwa na sita ni vigogo wa TRA. Watanzania waishi ughaibuni waingiza mabilioni ya shilingi. Hilo ni gazeti la Nipashe. Gazeti la Habari Leo, habari kubwa ni ile ile ya kifo cha kumradhi. Kikwete asema wauaji wa albino wasakwe, wakamatwe, wafikishwe mahakamani. Wiki ijayo kukutana na viongozi wa albino, uvamizi wa vituo vya polisi nao kukomeshwa. Pinda awaonya madc wa babe. Waziri Mkuu Mizengo Pinda ameonya wakuu wa wilaya wanaotawala kibabe, akitaka waache mara moja mbinu hiyo ya kiutawala, kwani inajenga uadui, chuki na uhasama.
Aibana hazina iipatie NEC fedha za BVR, ahimiza subira kuhusu kura ya maoni. Ukurasa wa tatu, vilio simanzi mazishi ya Komba na Tazara kusukwa upya. Serikali ya Tanzania na Zambia zimekubaliana kulisuka upya shirika la reli la Tazara kwa kufanya marekebisho ya kimfumo na kiutendaji ili kutatua matatizo ya kimuundo na kimanajimenti yanayochangia kuzorota kwa ufanisi wa shirika hilo. Ukurasa wa 4, mke na mume kusota kwa kuozesha mtoto. Mke na mume wanatuhumiwa kumuoza binti wa miaka 10. Jana walifikishwa katika mahakama ya wilaya Dodoma mjini, huku mahakama ikifunga dhamana dhidi yao hadi kesi yao itakapomalizika. Hilo ni gazeti la Habari Leo na likamata Jambo Leo. Rais Kikwete ang'aka daftari la wapiga kura, asema viongozi wa vyama na dini wasipotoshe wananchi, ahofia viashiria vya ugaidi, uporaji wa silaha vituo vya polisi, asikitishwa kuendelea mauaji albino, ahidi kukutana nao wiki ijayo. Mwalimu alihifadhi kinyesi aanza matibabu Muhimbili, ni habari ukurasa wa pili. Mwalimu wa shule ya sekondari Kibasila Dar es Salaam Gaudensia Albert alikuwa akihifadhi kinyesi ndani kwake kwa muda miaka 2, amepelekwa hospitali ya Muhimbili kwa matibabu. Kesi ya Fuime na wenzake yaahirishwa, ni ukurasa wa 3. Na Magufuli aombwa kuboresha Mbegani. Wafanyabiashara kortini kwa kukutwa na pembe za ndovu. Ukurasa wa 5, tani 15,000 za sukari za yeyuka bandarini. Tani 15,000 za sukari zinazodaiwa kuyeyuka katika bandari ya Dar es Salaam na kuzua mjadala mkubwa ndani ya Wizara ya Kilimo, Chakula na Ushirika. Serikali kumaliza deni la mahindi Machi mwaka huu, na Kapteni Komba awaliza viongozi. Hilo ni gazeti la Jambo Leo. Gazeti la Majira, wasaka urais kivutio kuagwa kwa Komba, Lowassa kushiriki mazishi yake kijiji cha Lituhi. Membe Januari Ngeleja Nyalandu washiriki kamilifu. Nape aonyesha kipaji kwa kuimba wimbo wa marehemu. Rais Kikwete awatumia salamu mauaji wa albino, asema watasakwa na kukamatwa na kufikishwa mahakamani. Kikwete hana ugomvi na Lowassa, amesema Ridhiwani. Ni habari ukurasa wa kwanza. Netanyahu awasili Marekani kupinga mpango wa nyuklia Iran, ni habari za kimataifa ukurasa wa pili, gazeti la Majira. UN yasema watu 6,000 wameuawa Ukraine, na ukurasa wa tatu, waganga kuwajibishana mauaji albino nchini, na manispaa ya wapa ahsante madiwani.